Wild.
Habari, naongea na Albina, naongea na Juma.
Ewe unaongea na mzee Juma hapa. Kwema kwanza.
Uko mkoa gani?
Niko hapa Dar es Salaam.
Karibu.
Asante. Sasa. Halo.
Ndio,
Pumbavu sana wewe.
Halo.
ndio.
Mamae, utalipa.
Halo,
Nde, mbona kama unisikii sasa?
nakusikiliza ndugu mteja, karibu.
Ah, okay, sawa. Sasa mimi na changamoto hapa ya
Ndio,
Hakuna.
nani, hawa watoto wangu waliendaga huko wapi mikoani huko.
Ashindwe.
ndio,
Sasa napiga simu huko, bahati mbaya nawatumia message hawajibu, yani napiga simu inadunda. Sasa kuna rafiki yao mmoja ameniambia hivi,
ndio.
huyo Zai amekubloku. Sasa nataka mnisaidie, mnaweza mkaniondoa huko kwenye bloku nyie kama nyie huko, maana na shida naye umuhimu.
Pole sana kwa hilo ndugu mteja, nasikitika kufahamisha huduma hiyo. Kama mtu amekubloku, sawa, kama mtu amekubloku sisi hatuwezi kuiondoa, inatakiwa uwasiliane naye ili yeye aweze kukufungulia.
Sasa ulikuwepo?
Nawasiliana naye sasa aje na kati kule haiendi.
Wasiliana naye kwa njia mbadala, chukua hata laini ya mtu mwingine mtafute.
Nikutajie namba yake umtafuni unisaidie hapa.
Hapana,
Dada yangu, uko kweli serious na uko tayari kunisaidia?
Hakuna.
ndio nipo tayari, ila hiyo huduma haipo.
Ashindwe.
Sasa uko tayari vipi na unasema we?
Sasa ulikuwepo?
Sasa naomba basi tufanye kitu kimoja. Nalo
Utakufa, you will die.
Ndio,
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
naweza nikafanyaje? Hii ni kwanza, hii ni nani, mtandao gani? Si Voda hii?
ndio.
Sasa naweza nikawa tu nikatumia hata Airtel kuwapigia wale wakanitolea kule, au ni nyie wenyewe tu Voda?
God have mercy upon us.
Hatuna huo huduma ndugu mteja,
Na maana hutaki kunisaidia
hatuna hiyo huduma ndugu mteja, pole sana.
Unasemaje?
dada yangu, hebu basi kuwa mstaarabu na wewe.
Unajitaka ujitaki?
Mbona mi naongea kistaarabu? Kwani mimi nikiwapigia mtandao mwingine hawanisaidii hichi kitu?
Inga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.
Siwezi nikakuhakikishia hilo.
Mamae.
Na kwa hiyo niwapigie sasa.
Uma mama yako.
Ndio, unaweza ukajaribu pia kama watakupa msaada.
Dada yangu kweli. Haya sawa, lakini na tatizo jingine
Ndio,
hapa kwenye hii nini, kwenye hii line ambayo naongea na wewe. Nilikuwa naongea na kijana wangu.
ndio.
Hebu ongea naye na wewe sasa huyu. Hebu ongea, mwelekeze matatizo ya line yangu hapa.
Halo, habari ya saizi? Hii line inakuwaga pia ina changamoto ya mfano ikitokea mtu ametuma amefanya muamala, mzee wangu hapa babu yangu anadai kwamba uwaga inakuwaga ngumu yeye kuona meseji. Sio labda kama kutakuwa kuna shida pia upande wa message.
Kwa upande wa message hapa nikiangalia kwenye hii line hamna changamoto.
Ni
Mshauri tu apunguze message zilizopo kwenye simu yake, lakini pia unaweza ukamsaidia. Nikiangalia natumia simu ya Samsung.
Aha, kwa hiyo maanake inabidi maanake apunguze nani, apunguze nini, apunguze message.
Ndio, hii simu ni smartphone.
Hii ni smartphone anatumia.
Sawa, atapunguza message, lakini pia utamsaidia kuingia hapo kwenye kibox cha kutuma na kupokea message.
Ndio.
Pale pana kipengele kimekuandikia setting, utaingia pale kwenye setting, mistari mitatu au vidoti vitatu, utaona pale kipengele kimekuandikia spam and blocked.
Mm. Ya, sasa changamoto ni kwamba
Kama kuna message zipo hapo zifute, ili kuruhusu message nyingine za M-Pesa kuingia kwenye simu.
basi kumbe sawa, nitafanya hivyo, lakini pia changamoto nyingine ni kwamba mzee hapa tunamwachaga peke yake, kwa hiyo kuna kuwaga kuna shida kidogo ya yeye kujua hayo maelekezo. It means ni kwamba kuna namna yoyote wewe unaweza ukatusaidia kuturahisishia kumfutia message.
Hapana,
Na ukiacha hivyo kuna madeni yana we dada.
saidie mtu mwenyewe kwenye simu.
Kuna madeni huku nakutaga, kuna wakati mnakata visalio salio bila hata kuwa na mwelekeo. Ni huduma gani mnaniunga mimi pasipo kupenda?
Hakuna.
Hebu ikague hiyo line.
Kwa upande wa huduma,
Ikague kabisa hiyo line. Yaani vyote vitoke.
Ashindwe.
Hapa kwenye mfumo nikiangalia huduma ulionayo na huduma ya mdundo ambayo inalipiwa 199 kwa siku na voda hadithi inalipiwa.
Ah, unaona sasa mimi.
Sasa hiyo mdundo hiyo mtoe.
Haya sasa, umeona? Umeona sasa?
Yaani hapa kitu kikubwa ni kwamba mhudumu wewe inabidi umtoe kwenye hizi huduma zote za hizi huduma za makato makato, sio kuna hizi habari mara unakuta mmetuma kuna hizo sio hiyo mdundo.
Hey, madeni yanakuwa mengi, watu tuna makodi huku tuna hey. Ah, yani ni hatari.
Sasa shida ni kwamba unakuta mtu kaingia yeye ajui kaingia vipi au mmemuingiza vipi bila yeye kuna nini.
Hey. Haya sasa, umeona? Sasa umeona?
Kwa hiyo cha kufanya mtoe kwenye hiyo mifumo yote, mdundo, zile habari mnatumaga sio nini.
Hey, sawa. Hey, waondoe. Havina faida.
We shetani kweli.
Kwa hiyo unaweza mtoe, yani line yake isafishe kabisa mzee, line yake iwe safi yani.
Hey. Sawa, watoe vyote. Toeni. Hey. Havina faida mimi
Zishaondoa tayari, huwa zinatumwa linki, message na taarifa za huduma. Unashauriwa kusoma na kuzielewa kabla ya kuchukua hatua kujiunga pasipo kujua. Natumaini umenielewa.
na ina maana hapo laini haina shida, sivyo vidude sasa havitoingia tena, vipige loki sasa.
Sasa ulikuwepo.
Haya, sawa sawa, haya.
Haya dada, tunashukuru.
Asante
Ah, sawa dada, tunashukuru sana ise.
Bora Naweka kaela wanakula,
mchezo wa Vodacom, nikutakia wakati.
Sawa, babu yangu kafurahi sana, mmemsaidia vizuri.
yaani wana shida hawa wewe.
Hawa wana shida hawa.
Ah.
Hawa wana shida hawa babu yangu. Kwa sasa hizi bwana mzee hapa washakuondolea kila kitu. Kwa hapa sasa hizi bwana kila kitu kiko.
Mi mzee wapi bwana, acha mambo yako. Ah.
Mama yako ndio uma ya jamii ya.